Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Nukta mkato. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu mkato, kabla hawajakaribiana mkato, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nukta. Amen.
Huyo ni Mariamu aliweza kuonekana na mimba.
Amina.
Sasa hii mimba ilikuwa na jina lake,
Amina.
Amina.
yapo mamimba ya watu, yapo mamimba ya mapepo,
Amina.
lakini mimba hii ilikuwa na jina.
Amina.
Unaona,
Amina.
ilikuwa na nini?
Amina.
Amina.
Mimba ilikuwa na nini?
Ilikuwa na jina. Amina.
Sasa mimba hii ndio tunataka tuone jina la mimba.
Amina.
Kwa sababu yapo mamimba aina nyingi,
Amina.
Amina.
lakini mimba hii ilikuwa na jina.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Tusome mstari wa 23.
Amen. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Tazama, mkato, bikira atachukua mimba, mkato, naye atazaa mwana, mkato, nao watamwita jina lake Imanueli, mkato, yani mkato, Mungu pamoja nasi. Nukta. Amen.
Amina.
Yapo watu wengi wanaliita Emmanuel, na hilo jina wamelipachika Emmanuel.
Amina.
Wakati Mariamu ana mimba, hii mimba iliitwa Emmanuel.
Amina.
Ili mimba iliitwa Emmanuel.
Amina.
Kuna watu wana mamimba yao, wengine ni mimba ya ulevi,
Amina.
wengine ni mimba la uzinzi,
Amina.
wengine ni mimba ya utapeli,
Amina.
wengine ni mimba ya ajabu,
Amina.
lakini ni mimba.
Amina.
Naona
Amina.
mambo yalivyo.
Amina.
Amina.
Sasa Ye Mariamu alipata mimba inayoitwa Emmanuel.
Amen.
Maana yake Mungu pamoja nasi.
Amen.
Mungu alipoacha kiti cha enzi alikaa ndani ya Mariamu.
Amina.
Ni kitu cha ajabu sana.
Amina.
Mungu kuacha mbingu na dunia akakaa kwenye mwili wa mtu.
Amina.
Lakini hapo awali mbona alikaa ndani ya Adamu?
Amina.
Amina.
Adamu baada ya kula tunda Mungu akakimbia akaenda kwenye kukaa kwenye maji.
Amina.
Sasa ilibidi Mungu akae ndani ya mtu.
Amina.
Ndani ya bikira.
Amina.
Amen.
Bikira maana yake mtakatifu.
Amina.
Mtakatifu.
Amina.
Aliyetengwa.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwenye redio yenu hamna kamusi ya Kiswahili?
Amina. Baba Mzee wa Yesu, hatuna.
Mnayo?
Hatuna Baba Mzee wa Yesu.
Watangazaji mkosi kamusi? Ni watu wa ajabu. Aliyetengwa, aliyetakaswa.
Amina.
Mtakatifu, bikira.
Amina.
Mwanamwali.
Amina.
Asiyepandwa.
Amina.
Amen.
Amina.
Akakaa humo.
Amina.
Ndio maana mimba ikaitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Mungu tukakaa naye.
Amina.
Lakini siku ya kuzaliwa kuita tena Emmanuel.
Amina.
Ndio kitu ambacho mimi nilichoshangaa. Tuende kwenye kitabu cha Luka.
Amen.
Luka 1 sura ya 30 Luka 2 11.
Amen. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 11. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kato kwa ajili yenu mkato Mwokozi kato ndiye Kristo Bwana. Nukta. Amen.
Tunaona malaika anaambia watu hapa, aseme tena Emmanuel.
Amina.
Anasema kilichozaliwa.
Amen.
Wakati alipokuwapo ndani ya tumbo la Mariamu, kiti cha enzi kwa Mariamu, Anaitwa mimba ikiitwa Emmanuel.
Amina.
Wakati amejifungua kitoto kinaitwa Kristo.
Amina.
Mimba Emmanuel, aliyezaliwa Kristo.
Amina.
Pia mpakwa mafuta.
Amina.
Ambalo ndilo kanisa lake.
Amina.
Siku lilipoanza rasmi kuzaliwa.
Amina.
Mungu akakaa ndani ya kanisa lake.
Amina.
Hilo kanisa lilikuwa na tabia la kutembea, kuongea, kusema, kula, kila kitu.
Amina.
Baada ya hapo, hii kanisa lilitakiwa lifanye agano na Mungu.
Amina.
Litakasike.
Amina.
Liwe takatifu.
Amina.
Kama vile Mungu alivyomwambia Ibrahimu, nitafanya na wewe agano ya tohara.
Amen.
Na kanisa hili nalo likafanya agano la tohara, agano jipya.
Amina.
Mtu anapotahiriwa ni lazima damu itoke.
Amina.
Amen.
Na agano la kale ilitahiriwa kwa Ibrahimu.
Amina.
Na agano jipya likatahiriwa kwa Kristo.
Amina.
Ambamo ndani yake mtatoka agano jipya.
Amina.
Litakaloleta wokovu kwa kila mtu.
Amina.
Amina.
Kwa sababu dunia ilikuwa imelaaniwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Wakati Mungu alimlaani mwanamke, mwanamke akapewa adhabu.
Amina.
Ya kuwa najisi kila mwezi.
Amina.
Sasa hii adhabu kwa nini ilikuwa ni adhabu kali? Ukiangalia mwanamke anapoenda kwenye hedhi yake, period yake, ni damu inatoka. Mbona hii damu tena iwe najisi? Kwa kipi?
Amina.
Kwa nini?
Amina.
Ni damu tu ya kawaida, damu nyekundu, lakini mbele ya wana ni najisi.
Amina.
Mariamu akawa kama yeye.
Amina.
Na kile kilichozaliwa ndani yake kikaitwa Kristo.
Amina.
Na Mungu akakaa ndani ya kanisa lake lililoitwa Kristo, na wafasi wa kanisa hilo nao wakaitwa Wakristo.
Amina.
Amina.